Masaibu ya mbunge wa Sirisia John Waluke na mshtakiwa mwenza Grace Wakhungu katika kesi ya ufisadi wa mahindi yameongezeka baada ya majaji watatu wa mahakama ya rufaa kuiruhusu tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuwasilisha ushahidi mpya katika kesi inayoendelea kusikilizwa. Majaji Hannah Okwengu, John Mativo na Weldon Korir katika uamuzi wao wamesema Waluke na Wakhungu hawataathirika kwa njia yoyote au haki zao kukiukwa. Francis Gachuri anatueleza zaidi.
Baada ya jaji wa mahakama kuu Esther Maina kukubaliana na uamuzi wa hakimu mkuu Elizabeth Juma kuhusu mjeledi wa kifungo cha miaka 67 gerezani kwa mbunge wa Sirisia John Waluke na miaka 69 kwa mshtakiwa mwenza Grace Wakhungu, masaibu zaidi yanawazonga wawili hao katika mahakama ya rufaa. Majaji Hannah Okwengu, John Mativo na Weldon Korir wameiruhusu tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuwasilisha ushahidi wa ziada dhidi ya kampuni ya Erad inayomilikiwa na Waluke na Wakhungu katika kesi iliyowasilishwa na bodi ya nafaka nchini NCPB kupinga malipo ya zaidi ya shilingi milioni 300 wanayodai. EACC kupitia hati kiapo ya mmoja wa wachunguzi wake Kipsang Sambai ilitaka kupewa idhini ya mahakama ya rufaa kuwasilisha ushahidi mpya iliyopokea kutoka Afrika Kusini kupiga jeki kesi dhidi ya kampuni ya Erad ambayo wakurugenzi wake ni Waluke na Wakhungu. Ombi lililokubaliwa na majaji Okwengu, Mativo na Korir waliobaini kuwa limekidhi matakwa yote ya kuwasilisha ushahidi mpya katika mahakama ya rufaa. NCPB katika kesi hiyo imepinga agizo la kuilipa kampuni ya Erad zaidi ya shilingi milioni 300 kama awamu ya pili ya malipo ya zabuni iliyotolewa miaka 19 iliyopita ya ununuzi wa tani 40,000 za mahindi. Kesi hiyo imekwama katika mahakama ya rufaa tangu mwaka 2012. Majaji hao watatu katika uamuzi wao hapo jana wakiafikiana kuwa kuwasilishwa kwa ushahidi mpya hakutawadhulumu walioshtakiwa au haki zao kutatizwa, kwani watakuwa na nafasi ya kuwasilisha hoja zao kuhusu ushahidi huo mpya. Majaji hao wakiagiza kampuni ya Erad inayomilikiwa na Waluke na Wakhungu iwasilishe majibu ya ushahidi mpya wa EACC kupitia hati kiapo ya wachunguzi wake katika muda wa siku 15. Kulingana na ushahidi mpya wa EACC, Waluke na Wakhungu hawakuagiza mahindi kama walivyotarajiwa katika zabuni iliyopewa kampuni ya Erad, na stakabadhi walizotumia kudai malipo ya shilingi milioni 297 kutoka kwa NCPB zilikuwa gushi. Kwa jumla, kampuni ya Erad ilikuwa inaidai NCPB zaidi ya shilingi milioni 600, dai lililopigwa jeki na uamuzi wa jopo lililoagiza deni hilo lilipwe, na uamuzi huo ukaidhinishwa na mahakama kuu. Hata hivyo, alipokuwa akiwahukumu Waluke na Wakhungu, jaji wa mahakama kuu Esther Maina alisema stakabadhi walizowasilisha kutoka kampuni ya Chelsea Freight ya Afrika Kusini zilikuwa gushi. Waluke na Wakhungu wamewasilisha kesi katika mahakama ya rufaa kutaka vifungo vyao vya miaka 67 na 69 mtawalia au faini ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kila mmoja viondolewe. Kwa sasa wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na shilingi milioni 20 mtawalia, na majaji Asike Makhandia, Grace Ngenye na Sankale Ole Kantai wakisubiri rufaa waliowasilishwa kusikilizwa na kuamuliwa. Iwapo ushahidi mpya wa EACC utaimarisha kesi yake, basi jaribio la Waluke na Wakhungu la kulipwa zaidi ya shilingi milioni 300 na NCPB litagonga mwamba, huku kifungo cha muda mrefu gerezani kikiwaandama. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.